Mama. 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 Mama nini? Mama. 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 Mama.
Ina siri kubwa ndoa, ndoa. Ina siri kubwa ndoa, yani raha kiutani utani yanavyoanzaga, majina mazuri wanaitana, sifa kusifiana, yanapobadilika tu vilio vinaanzaga, matusi kutusiana, siri kufichuliana.
Mbona ile jipya kwangu? Yaani nashindwa kuelewa. Ina maana Biroko atakuwa kweli mshirikina? Hapana. Au Ngayoma wivu wake tu,
Ndoa ina siri kubwa, ndoa imeficha mengi ndani.
maana hataki hata mimi niwe karibu naye.
Ndoa, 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 hizi ndoa jamani, wengine wanatamani kutoka, hata wazitamani.
Da, hawezi kuwa mshirikina. Biroko anawapenda watoto wake
Ndoa, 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 ndoa zimeficha mengi ndani.
Tegemea, sikutegemea, sikutegemea. Bro, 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 shuka humo bwana. Yaani hamna siku ambayo umeniuzi kama leo. Shuka bwana. Nimekupa kazi kitu kidogo tu mpaka leo je, umeshindwa yani kukimaliza yani. Bro, naomba ushuke.
Kwani tatizo nini?
Tatizo nini si ndio? Hujui ni kitu gani ambacho mimi naumia ndani ya moyo wangu? Yaani kazi ndogo tu umeshindwa kuifanya mpaka leo. Yaani hauoni kabisa thamani ya mimi na hujui nini ambacho kinanikwaza ndani ya moyo wangu. Naumia, nahangaika, nahitaji watoto wangu nikae nao karibu.
Sijakwambia nimeshindwa kukusaidia. Nimekwambia nimegonga mwamba. Sawa, na kugonga mwamba mara moja sio kama kushindwa jambo. Meli imegonga mwamba. Nitaipeleka karakana, nitairudisha tena baharini, safari itaendelea. Shida nini? Hutaki kupagawa. Tulia. Kuna mchongo mimi naufuatilia, muda si mrefu kila kitu kitakuwa sawa. Si unaniamini mimi?
Nilikuwa nakuamini sana. Sikiliza bro nikwambie. Sikiliza bro nikwambie. Utakapoendelea kufanya hivi, kutekeleza yale majukumu ambayo nimekupa ili unisaidie mimi, unajali tu ya kwako. Yaani hauoni kabisa kama mimi nahangaika na nateseka na nini?
Kumbuka, balaa umelileta wewe mwenyewe. Yule mwanamke umemtesa miaka mingi sana. Umemtupa. Ulimuona mpumbavu, ulimuona mjinga, ulimuona kama paka asiyestahili kukaa katika nyumba ya mtu.
tena sana.
Matusi kutusiana, kuchuliana,
Japokuwa aliwakimbia, lakini ni watoto wake.
ina siri kubwa, ndoa imeficha mengi ndani.
Hapana, hawezi kuwatoa sadaka watoto wake.
Hizi ndoa jamani, wengine wanatamani kutoka, hata wazitamani.
Mbona sielewi? Mungu wangu,
Ndoa, ndoa, ndoa zimeficha mengi ndani.
mbona ingia tena kwenye kiza, kiza nisichokiona. Mungu, naomba nikumbatie, naomba nibebe kwa hili niliepuke. Nawapenda watoto wangu, kama kweli nafanyaje? Nifanyaje mimi? Ngayoma anaongea kweli au wivu wake tu? Hapana, ni wivu wake tu bwana. Yule naye.
Sawa? Kwa hiyo ameumia sana yule. Moyo wake unavuja damu. Kuifuta damu ndani ya moyo wake inahitaji muda, inahitaji subra, sio haraka haraka. Acha kupagawa, acha kudata. Tulia. Shida nini? Nikwambie kitu kimoja Biroko. Sawa? Hasira tokea dunia iumbwe haijawahi kumsaidia mtu zaidi ya kumferisha tu. Acha hasira, tulia, calm down. Kuna mchongo mimi naufuatilia, mambo yote yatakuwa vizuri tu. Shida nini?
Nitulie? Nitulie huku naumia. Silali. Usiku kucha nahangaika. Kichwa changu kinatawaliwa na mawazo daily. Unashindwa kunisaidia bro? Bro, mimi ni binadamu. Kila binadamu ameumbiwa makosa na mapungufu pia. Sasa basi, mimi naondoka. Nakupa siku mbili. Naomba ulete jibu ambalo litakuwa ni sahihi.
Unaondoka, tunaondoka.
Nasema hivi, mimi naondoka.
Unaondokaje sasa? Biro. Biro, calm down.
Hasira hasara Bilo. Sawa, Bilo. Fungua. Fungua Bilo. Fungua Bilo. Bilo. Bilo fungua. Unaondoka vipi Bilo? Acha maji, acha mabaki kwa Bilo. Bilo. Biloko. Kwa Bilo.
Mzee, nipo chini ya miguu yako, naomba niwe karibu na watoto wako.
Wacha kolo kutanta mantetele, haitowezekana, haitowezekana hata kidogo. Na kama utafanya hivyo unavyotaka kufanya, basi maisha yao utayaweka rehani.
Kivipi mzee? Mimi naomba japo tu wapate mahitaji yao muhimu.
Kama unataka tufanye hivyo, basi ni lazima kafara ya damu imwagike, na kafara hiyo si ya mnyama mwenye miguu minne, ni mnyama mwenye miguu miwili, kwa maana inatakiwa ifanyike kafara ya binadamu. Uko tayari?
Hapana, sipo tayari.
Basi kama hauko tayari, kaa mbali na kizazi chako, na kama utadiriki kuwa nao karibu, si wao tu, hata wewe utafirisika na kupoteza maisha.
Asante sana sana sana. Unajua leo ilikuwa kipimo cha mwisho. Nilikuwa nataka nijiridhishe yaliyomo yamo, yaliyosemwa nitayakuta, au ndo nitakuta kama bahari pochopwacha. Ningekuchukia maisha yangu yote, lakini aisee, umeniheshimisha sana. Sio tu kukuheshimisha wewe, alikadhalika na mimi umeniheshimisha. Sikutegemea kwenye maisha yangu kama nitakuwa mtu wa kwanza kumuingilia mwanamke nikakuta bikra. Dunia ya leo, dunia hii ya digitali, dunia ya singeli, unakutana na mwanamke ana bikra.
Usijali, wewe mwenyewe maisha nyumbani pale unayaona. Kwa hiyo mimi mwenyewe nahisi labda ninapokuwa nakaa ndani vile inachangia pia.
Ngayoma mimi. Mungu anipe nini mimi? Anipe donda niuguze, anipe donda la kichwa mkono muuguzaji. Nakwambia nitakuganda kama ruba. Alafu hii ndio itakuwa desturi yetu. Kila weekend tunakutana na kupa vitu. Chumba kile kile namba 10.
Hivi paka shakalili. Hey.
Ulikuwa wapi kipindi chote? Mimi nachukua madunga wembe, ukiingia kama unapiga mbizi huko baharini. Eh? Usinifanyie hivyo. Itaniua. Itaniua, eh? Asante. Okay. Ngoja niende toilet. Sawa? Safe.
Lola, nimekuacha nyumbani, nani kakuleta hapa? Sehemu nzuri tunatumia watu matajiri. Eh? Huyu mwanamke mdogo wangu natumia gharama kubwa kukusomesha. Umekuja hapa. Ni nani aliyekuleta hapa nakuuliza? Lola. Oh. Kumbe upo na mtu. Kwa ameniona akakimbia, si ndio? Ameniona akakimbia mtu wako?
Ushafika, niko juu sasa huko. Juu. Yes, hapo hapo ukishaingia kaunta chini hapo lounge. Kuna ngazi hapo huko juu. Hapo.
Oh, Mr. Ngayoma. Mambo vipi kaka?
Safi, niambie.
Safi kwema.
Karibu.
Mambo naenda.
Fresh.
Ah, see. Nimefika hapo chini hapo. Jaribu kuangaza sikuona. Jaribu kupigia simu nakata.
Yeah, itakuwa masuala ya network ndio shida. Sasa unapenda sana maji kama chura. Eh? Utazani umekuja kwa miguu.
Hata kama una drive lakini unachoka.
Ni kweli.
Unaambiwa ni maji ni uhai.
Nimekuita hapa, kuna habari mbaya. Habari sio nzuri kabisa, lakini hatuna jinsi, lazima tuipokee na tuikubali, sio? Najua ulikuwa na hasira ikafikia hatua mpaka ukanitelekeza kule. Ukaniambia maneno makali na nini na nini, ukaniacha bila kujali mimi nitarudi vipi, lakini nikakwambia nipe time. Nipe time, mimi nitalifanya ile kazi. Nimefanikiwa kufika kwa yule mwanamke. Nimempigia simu, amenielekeza mpaka nimefika kwake. Nimegonga mlango, amenifungulia, nimeingia ndani, nimejitambulisha. Lakini pale nilipomwambia nimekuja hapa kwa niaba ya Biroko, nilipotaja jina lako tu Biroko, haki ya Mungu haukuwepo, lakini malaika yako alikuwepo. Yule mwanamke aliniambia mlango ulioingilia ndio unaotokea, toka kwangu. Nikaleta ugumu, nikataka ku apologize na nini na nini. Kaniitia kelele ya wizi. Wizi, wizi, naibiwa, naibiwa. Biroko, huwezi amini, hata walipotokea wananchi hawajulikani, mwenye lungu, mwenye nondo, mwenye chuma, sijui mwenye jiwe, mwenye nini, yuko wapi, yuko wapi, tuwe. Mungu mkubwa, yeye mwenyewe ameniokoa. Amesema hapana, huyu sio mwizi, ila ameniletea habari mbaya, mimi sitaki kuzisikia. Mimi ndio nimefanya hivi. Kaka, yule mwanamke hafai, yule mwanamke ni mnyama. Yaani yule mwanamke hafai kabisa, hafai hata kwa kurumagia, kaa naye mbali. Anaweza akakufanya kitu kibaya katika hii dunia. Wallahi nakwambia. Yule mwanamke hafai. Mimi nikanajiuliza, Biroko amewezaje kuzaa na mwanamke? Mbona mwanamke ni jini? Eh?
Nikajiuliza sana. Hafai kaka yule mwanamke.
Mr. Ngayoma, yaani ulivyonipigia simu kutana sehemu fulani na habari yako, kwa kweli nilijisikia furaha sana. Niliamini ndugu yangu utaniletea habari njema, lakini kwa habari hii unayoniambia sasa, habari hii naenda kuichoma moyo wangu, yaani kama ni mkuki umechoma alafu kashindilia, alafu kaanza kupikicha maumivu nayo yapata ndani ya moyo wangu. Kwa kweli sikutegemea. Anyway, bado nitaendelea kukuamini. Naomba ufanye kila njia, kama ni pesa, kama labda umepungukiwa pesa, najua una pesa, lakini kama umepungukiwa niambie, mimi mdogo wako, nikupatie hiyo pesa, ufanye kila namna niweze kurudi kwenye familia yangu. Nahitaji watoto wangu, nahitaji amani ya moyo wangu, sina uwezo tena wa kupata mtoto sehemu nyingine.
Bado unanipa kibarua kigumu sana. Yule mwanamke haingiliki. Yule mwanamke ni mnyama. Unajua ameniambiaje? Mimi ni single mother, sitaki mwanamume wote, sitaki na nini. Wewe na waamuzi wangu nikome, ukome sana kuja kwangu na nini? Mambo mengi sana. Yaani naona anyway, mimi nina option mbili za kukushauri. Whatever option gani utakayoichagua. Option ya kwanza, ikikufurahia, ikikupendeza, kaa mbali na yule mwanamke. Sahau kuhusu watoto, kuhusu yule mwanamke. Lakini pia kama unataka kukaa karibu na watoto wako, basi muue tu yule mwanamke ili uwe karibu na watoto wako. Muue.
Unaniambia nini hiki tena? Wewe ni mama watoto wangu. Napo ni ice. Sasa ngoma unajua nakuheshimu sana bro. Unaponipa tena habari ice.
Mimi nimekupa mawazo.
Sawa, lakini wale watoto hawezi kuishi bila mama. Hayupo mwanamke katika dunia hii ya sasa atakayeweza kulea watoto wa kambo. Hayupo. Dunia sasa hivi imechafukwa, watu wana roho mbaya.
Otherwise sioni njia ya kukufanyia uwe karibu na watoto wako. Sababu yule mwanamke hataki hata kukusikia, sio kukuona tu, hata kukusikia hataki.
Nakupa option nyingine. Naomba upambane kadri ya uwezo wako. Sitoweza kufanya ulichoniambia, na kama utaendelea tena kuniambia maneno kama hayo, nitaamini kabisa wewe sio haupo kwa ajili ya kunisaidia.
Sawa, mimi sitachoka, au sio? Biroko. I say, kweli hela sio kila kitu. Pesa ndugu yangu sio kila kitu. Yaani unateseka na damu yako wenyewe. Mungu atatusaidia tu ndugu yangu.